Mtakatifu twakuabudu, Mfalme umetamalaki juu, uumbaji wote, uumbaji wote, tunashuka chini Bwana, umetamalaki, uumbaji wote, tuko hapo Bwana, umetamalaki juu.
Mungu uliye tamalaki, tunaliinua jina lako asubuhi hii, kwani ni nani wa kufananishwa na wewe? Mbingu na nchi zimejawa nawe. Tunaliinua jina lako asubuhi ya leo. Patakatifu pako ni mahali pako, nasi tunapenda kuketi hapo, maana hapo ndipo tunapata tumaini, hapo ndipo tunapata kuhuishwa, hapo ndipo tunapata uzima. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya nafasi hii. Neema yako itutoshe katika kulisikiza neno lako. Tunaomba uwepo wako usipungue mahali hapa, maana unapoitwa katika roho na kweli, mahali ambapo Bwana watu wanakuachilia wewe utawale kama tumaini lao, wewe Mungu hufanya makao mahali pale. Nasi Mungu tunakuruhusu, tunakuita, tunakusihi usitupite e Bwana, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Sijasikia amen za waenda mbinguni.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie kumsalimia jirani yako, mwambie Bwana Yesu asifiwe, na tena umwambie nimefurahi kuwa karibu nawe asubuhi ya leo. Kuna watu hata hawasalimiani. Haleluya. Umemsalimia jirani yako? Amen. Unajua tumeambiwa tujue professional za hao. Inawezekana umekaa na mtaalam wa kuchimba dhahabu na haujui. Bwana asifiwe. Basi tunapoketi kuna kitu hiki. Huyo jirani akupe nafasi ya kusikiliza neno. Amen. Asiwe jirani ambaye atakunyima raha. Sawa sawa. Basi mwambie jirani, nimefurahi kuwa nawe, uketi uweponi mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, nataka kuwakumbusha tuko kwenye msimu wa mavuno. Amen. Tulikuwa na ibada na mafunzo kwa ajili ya mavuno na tukaendelea nayo na tukaambizana tutakuwa na miezi miwili ya kumtolea Bwana kwa ajili ya mavuno. Bwana asifiwe. Sasa sielewi kama mavuno yaliisha kwako, lakini ninachokiamini ni kwamba Mungu anaendelea kutubariki na usije ukasahau kumtolea Bwana kwa kile ambacho amekubariki nacho. Mavuno ni msimu tulio nao, bado tunaendelea. Tuna wiki kama mbili zijazo, kama sio tatu, za kuweza kutamatisha utoaji wa mavuno. Kwa hivyo kama kuna mtu alisahau, alipitiwa, natamani kukwambia hivi, ebu jaribu kumheshimu Mungu. Tufanye kama wenzetu waliotutangulia, walienda mbele za Bwana wakamshukuru Mungu kwa mavuno aliyowabariki nayo. Lakini kumbuka, nidhamu ya utoaji wa zaka ni nidhamu nzuri na ya baraka kwa watu wa Mungu. Sema amen. Sijui wangapi hapa wana nidhamu ya kumtolea Mungu zaka. Sijui kama umekaa karibu na mtu ambaye yeye zaka ni kuchinja. Halo, nikuruhusu muulize jirani?
Wiki kesho hata kuja, acha nikuache hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukileta zaka nyumbani mwa Bwana kitakuweko chakula cha kutosha. Amen. Na tukidefine chakula cha kutosha ni term pana, nzuri na ya baraka katika kulitunza na kuendelea kufanya huduma katika nyumba ya Bwana. Amen. Bwana asifiwe. Hongereni wana Mabibo, mna wanakwaya wasiostaafu. Haleluya. Sijui huwa mnawakopa wapi, maana watu waoni hapa, ila tu tunawaona. Mungu awabariki. Sayuni, Mungu awabariki. Bwana asifiwe. Ila nilikuwa namuona mzee Muro ni kama anataka aje aongezee besi. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu kama tulivyotangaziwa. Basi ukiwa na kitu ili hawa waenda mission tutawaombea leo, wengine wameenda, basi fanya hivyo kama katibu alivyotuambia. Ni uinjilishaji mzuri na wa baraka. Kuna watu wameokoka kwa kupewa mafuta tu ya kujipaka. Sasa utasema hiyo ni hongo ya Injili. Roho Mtakatifu anajua mwenyewe. Bwana asifiwe. Tumekuwa na somo siku ile tunajiandaa na mitihani, tulizungumza juu ya kitu kinachoitwa kumtumaini Bwana, kuweka tumaini letu kwa Bwana, na tuliweza kuzungumza kwa sehemu, na tulipofika Jumapili iliyopita, Baba Askofu Sostenes alikuwepo kwa ajili ya maadhimisho ya MOMS ya miaka 25 na akazungumza juu ya kitu kinachoitwa maombi. Tutakuwa na mwendelezo, lakini nataka nikukumbushe katika kalenda yetu tunaambiwa juu ya upendo kwa Mungu, kumpenda Bwana Yesu, na tumesomewa mistari mingi ambayo inatuhimiza kama watu wa Mungu ambao tumekwisha kuzaliwa mara ya pili, hatutakiwi kuwa watu ambao ni wa kupendelea dhambi, vinginevyo tutakuwa hatufanyi haki, hatutendi haki kwa kila ambacho Yesu alikifanya pale msalabani. Na katika ile Mathayo tumeambiwa habari za ule wema na kutenda haki. Tunaambiwa tusipokuwa kama Mafarisayo na waandishi ambao walihakikisha kwa kufata sheria ya kwamba wawe wema machoni pa watu. Yesu anawaambia watu ya kwamba msipokuwa na bidii kama hawa watu hamtaweza kurithi uzima wa milele. Na Yesu alizungumza kitu akasema, kama wewe ni mtu ambaye umekosana na ndugu yako na bado unaenda ibadani na tena unataka kutoa sadaka, Yesu anasema no, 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 hold it. Shika hiyo sadaka, rudi nayo, usitoe, nenda kapatane na huyo mtu. Kuna lugha, kuna mazingira ambayo tunasisitizwa habari ya upendo kwa Mungu, lakini pia na watu ambao wanatuzunguka, kwa sababu hauwezi ukasema unampenda Mungu wakati unamchukia ndugu yako, wakati una wivu na ndugu yako, wakati una maneno na ndugu yako. Na kwa hivyo maneno haya yaweze kutusaidia. Natamani tusonge katika ile series ya ile somo, lakini tukiendelea kuchota juu ya eneo la upendo kwa sehemu fulani. Bwana asifiwe. Jirani yako hajanielewa. Bwana asifiwe. Tunapozungumza juu ya kumtumaini Bwana, kuna matokeo ya kumtumaini Bwana. Kuna matokeo ya kumtumaini Bwana.
Siku ile tulisoma Mithali 3:5 hadi 8, Mithali 3:5 hadi 8. Nataka tu nikukumbushe mistari hii. Inasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyoosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako mwenyewe, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Hii itakuletea afya mwilini mwako. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya mtumishi wa Mungu Suleimani akiwa anazungumza, nilisema anazungumza kwa experience aliyokuwa nayo, lakini pia kwa familia kubwa na taifa alilokuwa nalo, aliona faida ya watu waliomtumaini Bwana. Na katika kumtumaini Bwana, mazingira anayoyatengeneza au anayotuonyesha, anasema umtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Kumbukeni tulikuwa tunajiandaa kwenye mitihani, tuingie katika mitihani, walio wanafunzi na wale ambao sio wanafunzi. Tuna mitihani mbalimbali katika maisha yetu, yako majaribu mbalimbali, yako mapito mbalimbali, lakini tukasema katika mazingira ya kumtumaini Bwana isiwe nusunusu, bali iwe ni moyo wote, wala tusizitegemee akili zetu wenyewe. Kuna watu wananiambia, Pastor, tumekwisha kumaliza mitihani, sasa unasema nini? Sikiliza, Bwana Yesu asifiwe. Katika njia zako zote. Kuna watu wanamalizia mitihani bado. Wangapi bado wana mitihani? Kesho watakuwa kwenye mtihani. Bwana asifiwe. Wengi. Na tunapozungumza katika njia zako zote mkiri yeye, mwandishi huyu maneno haya akiwa anayazungumza, anawatazama watu wake, aliwajua watu wake. Kuna mazingira ambayo wako watu walikuwa wepesi wa kusema juu ya Yawe kwamba ninamtegemea, lakini katika njia nyingine walikuwa wepesi kusema Yahwe na yeye huwa anasaidiwa. Ndiyo maana utakutana na msemo wa mpagani mmoja, msomi wa theolojia aliyeasi mahali akasema Mungu husaidiwa, Mungu naye huwa anasaidiwa. Kuna watu wengi yani Mungu huwa anawasaidia wale wanao, Mungu huwa anawasaidia wale wanao jisaidia. Hapana, hiyo theologically ni sio doctrine ambayo inakubalika. Hakuna mahali ambapo unaweza ukamsaidia Mungu. Sasa tunazungumza, tunaposema kumtumaini Bwana, inasema katika njia zako zote. Haleluya! Katika njia zako zote umkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Haleluya! Sasa katika pitapita na katika kusoma, matokeo ya mtu ambaye anamtumaini Bwana, jambo la kwanza linalozaliwa, wewe mwanafunzi sikia. Kuna watu mnaniangalia hata hamuandiki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naangalia wanafunzi. Bwana asifiwe. Hebu sikia, unapokuwa moyo wako umemtumaini Bwana, kuna kitu cha kwanza kitakachozaliwa kinaitwa uthubutu. Uthubutu. Katika generation tuliyo nayo, kuna watu ambao tumewakosa walio wengi wanaoitwa wenye uthubutu ambao ni mzuri.
Sisemi hatuna watu, lakini wako wengine ambao wameshindwa kuwa watu ambao wana uthubutu, kwa sababu uthubutu kwa Mkristo unatengenezwa katika mazingira ya kumwamini Mungu, ya kumtazama Mungu, ya kumwishia Mungu. Unatengenezewa kitu kinachoitwa ninaweza nikathubutu, maana ninayemtumikia. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Uthubutu sio eneo tu la kiroho ambalo tunaweza tukasema tulifuate. Vijana wengi leo wanamaliza, wako watu mnamaliza kozi, masomo, mnaenda kule, lakini mna wasiwasi, mnajiuliza ni nini kitakachofuata baadaye. Nitaenda kwa nani nimwambie ninataka ajira? Nitaenda kwa nani nimwambie ninataka pesa? Kunakosekana mazingira ya kitu kinachoitwa uthubutu. Watu wanaaminishwa ya kwamba ukitaka kupata ajira, cha kwanza nenda kwa nabii fulani, nenda kwa mchungaji fulani, nenda kafanye kitu fulani. Uthubutu unakupeleka katika mazingira ambayo unaweza uanze biashara ambayo inadharauliwa na kila mmoja. Uthubutu unaweza ufanye kitu ambacho katika maisha yako dunia haikupi company, haija-approve ya kwamba fanya jambo hili. Vijana wengi wanatarajia kauli ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, wanasubiria matamko ya mawaziri, wanasubiri matamko ya wabunge, wanasubiri matamko ya watu fulani. Lakini kwa mtu ambaye anamtumainia Bwana, kijana Mkristo yoyote, ndani yake kunatengenezwa kitu kinachoitwa uthubutu, kwa kumkiri Bwana ya kwamba hata katika biashara hii ninayoenda kuianzisha ya kuwa na saluni, hata kama nitakuwa napata mteja mmoja kwa siku, lakini leo itazaa mteja wa pili, kesho itazaa wateja watatu. Watu wengi tunataka tukitoka mahali hapa twende, wametulipia vitu vingi, na unaweza ukawa na kitu cha kufanya. Uthubutu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu huku huwa tunawaona wengine, ukiwa unapita corridor fulani anakuuzia soksi, yani yeye tu anasema mimi ni soksi, sawa sawa. Mwingine labda anaweza kuwa anauza karanga, wengine korosho, wengine saa, wengine handkerchief, wengine chochote. Hicho ni kitu ambacho kinaitwa uthubutu. Vijana wengi tunataka tutengenezewe mazingira tuyakute yako sawa. Magari ambayo wazazi wanayaendesha tunapiga mahesabu hayo hayo, tutaenda kusukumana nao na kusema na mimi nataka kuendesha hilo hilo. Tunataka kukosa kitu kinachoitwa uthubutu. Uthubutu hauishii kwenye kuomba na kupiga pambio. Uthubutu na kata cross. Natamani vijana mnaomaliza chuo kikuu, nenda ukiwa na kitu kinachoitwa uthubutu. Uthubutu wa kukabili mambo magumu ambayo dunia imeshindwa, wewe unasema nitalikabili jambo hili. Haleluya, haleluya. Mfano wa mtu ambaye tunaweza tukamuona katika Biblia anaitwa Daudi. Samueli wa kwanza sura ya 17 ule mstari wa kwanza hadi wa 52. Uthubutu. Samueli wa kwanza 17 1 hadi 52. Hatutasoma mistari yote, lakini neno la Mungu linasema, wakati huo Wafilisti Wakakusanya majeshi yao kwa vita, nao wakakusanyika huko Soko ulio mji wa Yuda, wakatua kati ya Soko na Azeka katika Efesdamimu. Naye Sauli na watu wa Israeli wakakusanyika wakatua katika bonde la Ela, nao wakapanga vita juu ya hao Wafilisti. Wafilisti wakawasimama juu ya milima pande huu, na Waisraeli wakasimama juu ya mlima upande huu. Napo palikuwa na hilo bonde katikati. Ndipo akatoka shujaa katika kambi ya Wafilisti aliyeitwa Goliati wa Gati, ambaye urefu wake umeelezwa mahali pale. Anatokeza kijana mmoja katikati ya vita, ametumwa na baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa 15, basi Daudi alikuwa akienda kwa Sauli na kurudi ili awalishe kondoo za baba yake huko Betheli, naye yule Mfilisti hukaribia asubuhi na jioni. Inaendelea hiyo habari. 28, naye Eliabu mkubwa wake alisikia hapo alipoongea na watu, yani Daudi amezungumza na watu, ni nani huyu anayeyatukana majeshi ya Bwana? Eliabu akasikia, akamfuata Daudi akamwambia, unatafuta nini huku nyikani? Kwanza wewe ni mdogo, unatakiwa uchunge wale kondoo, umewaacha na nani wale kondoo wachache? Sijui nani alimwambia aseme wachache, lakini maneno ya kucriticize, ukitaka kumaliza mtu kuna namna ambavyo unaweza ukajifanya unajua na unaweza ukawa mwongeaji zaidi ya wengine. Eliabu anamwambia Daudi ya kwamba wewe unatafuta nini hapa na wale kondoo umemwachia nani? Daudi akanyenyekea akasema, kwani nimekukosea nini bro? Uya, achana na mimi bwana. Hebu Daudi akaendelea sawa sawa. Daudi akamwambia Sauli asizimie moyo. Hebu sikia, asizimie moyo. Unaweza ukatafasiri mstari huu kama imani, sawa sawa sawa, lakini Daudi anasema asizimie moyo mtu yeyote. Kaka zake wamekwisha kuzimia mioyo, maana wanaliangalia tu ile jamaa linatukana majeshi ya Israeli, linayalaani. Daudi akiwa mahali pale akajawa mtu anayemtumaini Bwana, maisha yake anamtumaini Bwana, na ndani yake amejengewa kitu kinachoitwa uthubutu. Bwana asifiwe. Uthubutu, maana aliwaona wanyama wakali wanakuja kukamata mifugo wake, aliwashambulia. Alikuwa na uthubutu wa kumkaribia yule mnyama na akamrarua. Na tunaposema kumrarua mnyama, unajua haikuwa tu dakika moja, ni mapambano. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi mlioko hapa mtakubaliana na mimi, tuna kizazi ambacho watu hawataki kuwa na uthubutu. Hawataki kuwa na uthubutu wa kutoka mahali hapa. Nyumbani kuna shamba la ekari 100 na anasema mimi ni maskini. Hakuna mazingira ambayo mtu anaweza akasema miezi 6 nitafanya kilimo kwa scale fulani, lakini baada ya hapo najua ninatengeneza msuli. Baada ya mwaka mmoja kuna kitu kitakuwa kimeongezeka. Baada ya miaka 2 kuna watu tungekuwa tumewaona ni wakulima wakubwa kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam, hata kama chuo kinafundisha ukulima, hata kama wengine ni wanasheria, sijui watu gani, lakini naambiwa nimehakikishiwa kwamba ukulima unafundishwa, maana hata asali tunafundishwa, si ndio? Bwana asifiwe. Tungeweza kuwaona watu wanakuja hapa chapo, wanatukumbusha, wanasema hey pastor, hivi unanikumbuka? Anazungusha kale kafunguo, sawa sawa.
Unanikumbuka? Bwana asifiwe. Kwa sababu wamefanya uthubutu. Labda mtu ametoka mahali hapa anaenda kufuga au kufuga nyuki. Baada ya muda tunamuona hata serikali inamtambua, japo tusifanye mambo kuiambia serikali ya kwamba kuna kitu hiki nimefanya. Daudi aliona jeshi la Wafilisti, lakini hakutazama lile jeshi. Alikasirishwa na huyu jamaa aliyekuwa akiyatukana majeshi ya Israeli, anayalaani, anayatukana. Kijana mdogo akaingia huko vitani akasema, asizimie mtu moyo, kwa sababu nilifundishwa uthubutu au nilitengeneza mazingira ya uthubutu, basi sikia, ninamkabili huyu Goliati. Na mtu ambaye ana uthubutu hawezi akaangalia maisha yake, atasema hata kama nitafia kwenye ile biashara, hata kama nitafia kwenye ile kazi, lakini nimethubutu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamekuja hapa University of Dar es Salaam wakadonate, wakachangia, lakini walithubutu. Kuna watu wamechangia makanisa, wanajenga makanisa, yaani unakuta from msingi mpaka huko watu walifanya uthubutu wakapata pesa na wakawa ni donors. Lakini kuna kitu kinaitwa uthubutu. Akina dada, swala sio kuonekana mrembo. Halo, akina kaka, swala sio kuonekana handsome na hauna chochote mfukoni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. By the way, where will you marry without money? Nani na wapi? Bwana asifiwe. Maana hata kama ni unaenda kuoa Mbagala utahitaji nauli, si ndio? Bwana asifiwe. Vijana sikia, unapomaliza chuo kikuu, unapotegemea kumaliza masomo, uwe na kitu kinachoitwa uthubutu. Anza kuwaza mambo makubwa ambayo inawezekana familia ya kwenu hawakuweza, hawakuwaza, lakini wewe unayakabili. Haleluya. Tule tu biashara ambako tunadharauliwa, tunaonekana kama vile hakafai. Yani, hebu sikia. Ndugu yangu Paulo huwa namuuliza, kuna watu nakuta wanauza mahindi kule, sawa sawa, mahindi choma. I like mahindi choma, sawa sawa. Bwana asifiwe. Wanasema ni moja ya biashara inayolipa. Hindi unalinunua pale mawasiliano au mahali fulani kwa shilingi 200. Debe la mkaa sijui 5,000 sijui ngapi, sawa sawa. Sawa sawa. Na ukienda kuweka mahali pale, baada ya dakika kuna mtu anaitwa fulani anakuja kununua hindi kwa 1,000. Tena hakuna watoza ushuru, au huwa wanatozwa ushuru hawa watu? Nini ninachozungumza? Swala sio kuuza mahindi tu. Kuna maeneo mengine, hebu muulize Mungu wa mbinguni akupe neema ya kuona ni maeneo gani watu wanaomtumaini Bwana wanapata neema ya kuelekezwa na kufanya mambo makubwa. Sasa unamaliza mahali hapa, unaenda kumdai mzazi au nani, wakati kuna kitu ambacho unaweza ukafanya kikubwa. Na tungekuwa na watu wana uthubutu, sikiliza, mambo yangekuwa makubwa na watu wangekuwa wamebadilisha au tumebadilisha Tanzania hii katika maeneo ambayo Mungu amekusudia. Hebu sikia, uthubutu, sijui kama ni Kiingereza sawasawa nimekipata, courage.
Yani ile uthubutu unajengwa katika mazingira ya ujasiri ndani yake. Lakini ndiyo maana nimetanguliza mashaka fulani, lakini hebu sikia, tunasema courage is what it takes to stand up and speak. Courage is also what it takes to sit down and listen. Hebu sikia, unaweza ukawa mthubutu wa kuzungumza. Kuna watu wataalamu wa kuzungumza, akizungumza utadhani yeye ndo alishafundisha yote. Lakini pia kuna uthubutu wa kukaa na kutulia na kusema okay, kumbe unaweza ukajifunza hata ukasikiliza. Hebu sikia, tunapozungumza juu ya uthubutu lazima tuwe na kizazi ambacho kimejengewa mazingira ambayo yanaweza yakawapeleka mbali. Yoshua 1:9 inasema, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Unapomaliza chuo, unapomaliza mitihani, wewe mfanyabiashara, wewe mfanyakazi, Bwana anakutia moyo. Bwana anakuambia yuko pamoja na wewe, hatakuacha. Usiwe na moyo wa woga, uwe na moyo wa ushujaa, uwe na uthubutu. Yoshua alikabili jeshi. Yoshua akiwa ameachwa na Musa, anaambiwa uwe na moyo wa ushujaa. Kumbe tunapomtegemea Bwana kuna kitu kinachozaliwa kinaitwa ujasiri. Kuna courage na confidence. Courage, ujasiri ni ile sureness. Yani una ule ujasiri tena umetengenezwa katika mazingira hayo. Tunahitaji kuwa na vijana ambao ni majasiri, wataweza kwenda mahali fulani na kusema mimi nitaanza kitu fulani, na kwa sababu jamii ya hapa hawajaanza. Ujasiri. Bwana asifiwe. Sizungumzi tu habari ya maombi peke yake. Sizungumzi tu habari ya kulisoma neno, hapo ndipo useme nina ujasiri. Ujasiri. Sulemani anasema umkiri yeye katika njia zako zote, katika professional yako ulio nayo. Na katibu, sijui umetuweka njia panda. Kuna watu tuko mwaka wa kwanza tunafanya psychology, tuje tujiandikishe. Kuna watu tuko mwaka wa pili tunafanya sheria, tuje tujiandikishe. Haya, ametikisa kichwa anasema sawa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini una kitu ambacho tunahitaji kumuona Bwana ndani yako. Lazima utengeneze kitu kinachoitwa ujasiri. Lakini jambo jingine juu ya ujasiri, unaweza ukasoma Wafalme wa Kwanza sura ya 6 ule mstari wa 13 hadi wa 17. Nazungumza juu ya matokeo ya kumtumaini Bwana. Yule mfanyakazi wa Elisha alipoona majeshi yamewazingira aliogopa. Bwana akamtengenezea ujasiri baada ya Elisha kumwombea, na alipoona majeshi zaidi ya wale maadui alipata furaha, alipata ujasiri, akasema aha, kumbe tuna watu, kumbe tunalindwa, Bwana wa mabwana yuko pamoja nasi. Ujasiri. Ulishawahi kukuta mtu ambaye hana ujasiri? Ingawaje ujasiri unaweza ukatumiwa vinginevyo ovyo. Mtu anaweza akawa jasiri wa kwenda kuzini, mtu anaweza kuwa jasiri wa kwenda kunywa pombe huko, mtu anaweza kuwa jasiri wa kuiba, mtu anaweza kuwa jasiri wa kusema uongo na kutapanya maneno, akawa ni mtu akawa jasiri wa njia hiyo. Sielekei upande huo na hilo eneo hautakiwi kwenda huko. Uwe jasiri katika mambo ya Mungu. Unaweza ukawa jasiri wa kuonya na kuelekeza, lakini pia katika imani ya kumtumaini Bwana. Vijana tunatamani muwe majasiri.
Haleluya. Kwa mfano, mtu anakuja anaanza kukutongoza, anakwambia yeye ni shoga, anataka kuingiza kwenye ushoga. Iko wapi imani yako na ujasiri wako wa kumkemea mtu wa namna hii? Au kama sio kumkemea, uko wapi ujasiri wako wa kumwambia juu ya Yesu Mnazareti ambaye anataka watu waende mbinguni? Watu wengi unakuta watakuja wachungaji. Wachungaji tutayamaliza yote? Hatutayamaliza. We need a generation ambayo inaweza ikachukua ujasiri kama Daudi, kama yule kijana aliyetengenezewa mazingira ya kuona ujasiri kwamba woga ukatoka. Ukitambua, ukiwa na uhakika kwamba unamtumaini Mungu ndani yako, kutakuwa na kitu kinaitwa ujasiri, uhakika wa kile unachokitumainia. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sikia mtu wa Mungu, sikia mtu wa Mungu. Tunaposema kumpenda Mungu, hata kichwa cha habari cha leo, kuna mazingira ambayo mtu yeyote anayemtumainia Mungu, mtu yeyote ambaye amekwisha kufiwa na Yesu pale msalabani, anatengenezewa kitu kingine, the other aspect ya kumtegemea Mungu, kumtumaini Mungu, kuna kitu kinaitwa uvumilivu. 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 Kama kuna kitu ambacho Mungu anatamani tuwe nacho, tukichora au tukijaribu kuelezea mazingira ya Daudi alivyokabiliana na kaka zake, hapo kuna kitu kinaitwa uvumilivu. Hakuweza kuwatukana kaka zake, ila maneno yale aliyotukanwa, aliyoambiwa, aliyobezwa, aliyokaripiwa, ndani yake akameza tu. Acha nikwambie, kuna watu wataalamu wa kuongea, saa zingine kujibishana nao si kwamba na wewe utakuwa bingwa. Acha aongee, si anajua kuongea. Itakubadilisha wewe, itabadilisha huduma yako, itabadilisha karia yako. Haleluya, haleluya. Hebu sikia, Daudi alitengeneza msuri wa kitu kinachoitwa uvumilivu. Vijana wengi leo sio wavumilivu. Kitu kidogo, badala ya kupasivia, badala ya kumngoja Bwana amtendee, asubiri njia ya Bwana, shauri la Bwana, yeye amekwisha kukimbia mara moja, amekwisha kusikiliza sauti ya shetani ambayo inampotosha. Matokeo yake, masomo yake hafanyi vizuri. Matokeo yake ni mtu ambaye anaanza kulaumu shetani. Mnakumbuka Baba Askofu last week akatuambia wanafunzi tunafanya uzembe katika kusoma, na hata wiki hilo jingine nilikuwa nimesema inafika mahali tunaanza kumweka Roho Mtakatifu kwenye kona. Sawa sawa. Ona Mungu umeniaibisha. Ulisoma. Bwana asifiwe. Ona Mungu, sasa ninapata shida, hata siwezi kuzaa. Unakumbuka wale watoto ulikuwa unawafyatua kama karanga? Ni wewe ulimaindi ngono, lakini gharama ya maisha ya matokeo ya dhambi unaanza kumlaumu Mungu. Ona Mungu, ukiwafuata madaktari wakwambie hii kitu ni wewe au kuna kitu kilifanyika. Na wengi ni wagumu wa kusema ukweli. Maisha ya vijana wengi wanaishi maisha ya kidunia, lakini hapo baadaye waje waanze kumlaumu Mungu. Sikiliza, kaa na Mungu sawa sawa. Hapo sikutarajia ameni, na kweli haipo. Bwana Yesu asifiwe. Uvumilivu, unavumilia vipi katika mapito yako? Umekosa 1000 leo, unatamani leo hii hii uipate. Kumbe kuna watu Maprofesa wenu, walimu wetu, wazazi wetu, kuna mahali walilala njaa, anasubiria mzigo wa biashara anayofanya aje, na ndiyo matokeo ya maisha walio nayo leo. Na sisi hatutaki maisha ya uvumilivu. Unakuta mtu anataka aishi kama Mo, anataka aishi kama sijui jirani yako, sawa sawa. Usiishi maisha kama ya jirani yako, unajua gharama aliyoipitia. Kuna wakati amelala njaa. Hao wazee wamesoma, wakati wanajisomea kuna vile vibatari, sawa sawa, moshi ule mnene. Lakini leo tuna kizazi kisichoweza kuvumilia. Hebu sikia ninapomalizia, Waibrania 12:3 utaisoma. Katika kuvumilia kama Mkristo lazima utarajie kuonewa. Lazima utarajie kuonewa kwa maneno. Watakupangia maneno, huyu hajui, huyu hajaokoka sawa sawa, huyu hajui uongozi sawa sawa, huyu sijui katokea wapi, huyu mwanafunzi mwenzetu, ona kwenye group discussion, ona kwenye flames zote, ni yeye tu ambaye haeleweki kwenye eneo la mtaa huu, haeleweki. Sikiliza, hosteli nzima hatumwelewi. Sikiliza, kwenye uvumilivu kuna kuonewa, kuna matusi, kuna ugumu, kuna adha na mateso. Uvumilivu ni tunda la Roho ambalo watu wengi tunashindwa. Ukikutana na watu maneno wanayoyasema, huyu waziri kupewa uwaziri usione tu hivyo. Huyu mkuu kupewa huo ukuu usione tu hivyo. Yaani kumbe watu wako wataalamu wa kuonea wengine. Kuna kitu kinaitwa favor. Hebu sema favor. Mungu wetu anamjua kila mmoja na mahali wapi anaweza akatumika. Kuna watu huwa tunaona mtu mwingine akiinuliwa katika eneo fulani, sijui maneno na midomo huwa inatoka wapi. Wakati mwingine ni Wakristo hao hao ambao tunashiriki nao meza ya Bwana, lakini midomo yao imesongoka mirefu, maneno ya ajabu. Ah, amehonga. Ah, sio hivyo, sio rahisi, sio rahisi. Kwani wangapi? We ulifanya kikao na Mungu? Haleluya. Usione tu kuolewa kwake alijipendekeza. Na we jipendekeze. Kuna vitu vingine vinatusumbua huku duniani. Usione tu hivyo, usione, sio rahisi, sio rahisi. Ni rahisi kwa Bwana, na neema ya Bwana ikiwa juu yako ni rahisi. Kwa hivyo uvumilivu una gharama, una matusi, una kuonewa, lakini umkiri Bwana katika njia zako. Moja ya watu wana changamoto ni wachungaji. Na ukiona mchungaji hasemwi vibaya, jichunguze. Hata wachungaji maneno yanayokuja kwetu, yanayosemwa, na hayo maneno ni mazuri, yanatuchonga sawa sawa. Bwana asifiwe. Na maneno hayo saa zingine yanatoka kwa Wakristo wetu hawa hawa. Leo anakuona vizuri, lakini the way anazungumza mchungaji wake, tunge broadcast hapa maneno yote kila mmoja aliyetamka hapa, hata sio mchungaji necessarily mimi, lakini wako wachungaji wengine wengi. Kwa hivyo uvumilivu, lazima tuwe watu wavumilivu. Ningekuwa sio kuvumilia, hata mimi ningekuwa nimeshakimbia mahali hapa. Mchungaji yote aweza akakaa mahali bila maneno, na hayo maneno huwa tunayatarajia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe mfanyakazi umepewa ofisi hapo, lazima maneno, kutukanwa, kubezwa, Kutakuwepo, lakini uwe na kitu kinachoitwa uvumilivu, maana mwanzilishi wa uvumilivu anaitwa Yesu mwenyewe. Wanampiga anavumilia, wanamtemea mate anavumilia, anapigwa anavumilia, lakini mwisho wake aliwaokoa watu wake. Mimi na wewe, sema amen. Msimuone tu hiyo ndoa yake analinga. Jamani, umeajiriwa kusema analinga? Haleluya, haleluya, haleluya. Lazima uwe mvumilivu katika masomo yako, mahusiano, biashara, kazi na hata katika huduma. Wakorintho wa pili 1:6 itakusaidia. Imani yako kijana, mtumishi, mwanandoa inapaswa kuhifadhiwa katika Kristo Yesu mpaka mwisho. Imani yako lazima kuwe na imani iliyofichwa katika Yesu, ndipo tutaona huo uvumilivu. Tofauti na nje ya Yesu Kristo haitakuweko. Lakini nataka kusema jambo jingine, matokeo ya uvumilivu ni utakatifu. Ndani yake utatengenezewa mazingira ya kuichukia dhambi, ya kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Holiness, utakatifu. Neno hili na masomo haya siku hizi yamekuwa nadra. Utakatifu. Unajua watu wanajifichia wapi siku hizi? Nani mtakatifu? Hata Biblia inasema nani mtakatifu? Tena maneno haya yanaenda kwa vijana. Nani hajafanya ngono? Nani? Nani? Wasichana wanaambiwa maneno haya. Vijana huko serikalini, nani asiyepiga? Nani asiyeishi kwa kupiga? Nani? Jamani, watumishi wa serikalini, mjitokeze na kusema ninatumia pesa kwa halali, ninatumia ofisi yangu kwa halali. Acha nikwambie, lazima tufike mahali tuwe majasiri wa kusema yuko Mungu anayeishi ndani yangu. Sema amen. Bwana asifiwe. Lakini kitu kingine kitakachozaliwa ni commitment, kumfuata Mungu kwa kumaanisha. Kumfuata Mungu kwa kumaanisha. Wafalme wa Kwanza 8:61 inazungumza juu ya kutoa moyo wako kwa kumaanisha, wholeheartedly. Huo mstari utausoma. Lakini jambo jingine inazaliwa, matokeo unakuwa na afya njema. Afya njema ni holistically, si katika mwili peke yake, lakini psychologically unakuwa sawa, kwenye mshiko unakuwa sawa, kwenye mahusiano socially unakuwa sawa, utakuwa na afya njema. Mithali inasema hata mifupa, Bwana asifiwe, inasema hivi, hii itakuletea afya mwilini mwako. Kumbe kutokumtumainia Bwana, watu wanajawa na stress na depression mpaka zinawapeleka mahali ambapo wanaisha, miili yao inapata magonjwa, blood pressure zinawakamata, kwa sababu watu hawajamkamata Yesu, hawajamtumainia Yesu, hawajampenda Yesu. Na katika kumpenda Yesu utaepuka na hayo mengine. Hebu sikia, hebu mtumaini Bwana, hata mwili wako, roho yako, nafsi yako itakuwa salama, itakuwa salama. Kwenye eneo la premarital counseling, kwenye mahusiano, tunapofundishana mahusiano, tunawaambia vijana, ukifanya mahusiano uchumba unaompendeza Mungu, kuna mahali hapo kuna kitu kitakuja kuzaliwa kinaitwa health self image. Health self image. Huko ndani unakuwa salama moyoni mwako, akilini mwako, kwenye mifupa yako. Kuna watu tukiwa tunazungumza juu ya mahusiano hawako sawa wao wenyewe, Mungu, kuna shida huko ndani. Ninakutajia jambo hili Kuna watu wanaandago magonjwa, wanapitia magonjwa ni kwa sababu hawakumtumaini Bwana. Hebu nisikilize, kwa nini uende kwa mganga wa kienyeji? Kwa nini uache mkeo? Hebu sikia, siku ile uliomwacha mkeo ndiyo siku ile ulioenda kuleta ukimwi. Ndiyo siku ile ulioenda kujawa na maroho ya laana na kazi na biashara haziendi sawa sawa. Siku ile niliuliza, hivi kweli CCT kuwe na wanaume ambao wanaacha wake zao kabisa? CCT? Yaani CCT, yani awepo mwanaume anaacha mkewe anaenda kwa mwanamke mwingine. CCT, wanaume wa CCT. Hebu nisaidie kuangalia mwanaume wa CCT. Stella, hujamwangalia Paulo. Umemwangalia huyu? Bwana asifiwe. Paulo umeangaliwa na nani? Haleluya. Haleluya. CCT aweko mwanamke anamwacha mmewe anaenda kwingine. Nasisitiza tena hiki kwa hivi kweli CCT? Sisi ni hiyo dhambi tulishashinda. Hebu mshangilie Bwana. Bwana asifiwe. Hayo makofi umeyapiga, una uhakika nayo? Simama tumwombe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe,
Hakuna mfariji kama wewe.
hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe,
Hakuna mwenye nguvu kama wewe.
hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna, hakuna. Nakupa muda, nenda mbele za Bwana, fanya tu toba mahali ambapo Mungu anapokuona anaona kuna shida mahali, anaona mwanangu hajanitumaini, anaona mwanangu ameishi maisha haya, anaona mwanangu kuna kitu, kuna kitu, kuna kitu cha kutengeneza. Nenda tu mbele za Bwana, fanya toba, mwambie Yesu akurehemu, mwambie Yesu akutakase, mwambie Yesu akusafishe. Tubu. Inawezekana katika toba hiyo ndo unaokoka, unahesabiwa kuwa mwana wa Mungu, mrithi na Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, toba hizi tunazozileta kwako utusaidie. Tumeishi maisha ya kutegemea akili zetu wenyewe. Bwana Yesu, tumechukia ndugu zetu, tumehesabu makosa kwa wengine. Katika jina la Yesu, neema yako Mungu wa mbinguni, Bwana Yesu, dhihirika na kuonekana, maana wewe ni Mungu uliye hai. Katika jina la Yesu. Sante kwa sababu wewe ni Mungu uliye mwaminifu. Pokea sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu uliye hai, tunaomba na kuamini. Amen.